Na wasalimu wote mnaokesha kwa amani ya Bwana.
Paz do Senhor Jesus. Nós somos a Igreja Cristã Maranata, estamos dando início agora à Escola Bíblica Dominical.
Sisi ni kanisa la Kikristo la Maranatha na sasa tunaanza shule ya Jumapili. Huduma hii
traz uma abordagem doutrinária para que você conheça a palavra de Deus.
Maudhui haya ambayo hutangazwa kila wiki kwenye Mente daima huleta mbinu ya kimafundisho ili uweze kujua neno la Mungu na kuelewa kile linachowasilisha kama fundisho, ili kwa kuuishi uweze pia kuuishi mpango wa wokovu, mpango wa Mungu.
E estamos transmitindo, é bom dizer, através de um sistema multiplataformas.
Mpango wa umilele ambao Mungu ameweka kwa kila mmoja wetu. Tutaanza wakati huu na tunausambaza, ni vyema kusema, kupitia mfumo wa majukwaa mengi, kupitia televisheni ya utangazaji. Tunapatikana pia kwenye chaneli yetu ya YouTube ya Maranatha Christian Church na ipei zaidi ya yote katika mahekalu ya Maranatha Christian Church.
O conteúdo que você está assistindo.
Tutaanza na maombi, tutakuwa na kipindi cha awali ambacho tutakuwa tukimsifu Bwana, na baada ya muda kidogo, kuanzia saa 10 mataru wa 10 asubuhi, maudhui unayoshiriki pia yatatumwa kwa makanisa na sote tutashiriki katika ibada sawa. Basi tumsifu Bwana.
Nós clamamos pelo poder que há no sangue do Senhor.
Hebu tuishi tukio hili, na kwa hilo tutaanza kwa kuomba. Ninawaalika wale wanaotaka na wanaoweza kusimama kwa wakati huu wa maombi. Bwana, tunalilia nguvu iliyo katika damu ya Bwana, tunajiweka mbele zako ee Bwana, tukikiri hitaji letu, tukikuomba msamaha wa dhambi zetu na hali ya dauri. Ukiwa umejazwa na Roho yako uliyevikwa nguvu za damu ya Yesu, tupate kuufikia uwepo wako na kupokea mafundisho yako asubuhi ya leo.
Para o Senhor. E quando eu digo nós, é porque eu estou te
Haya ndiyo maombi tunayomwomba Bwana Yesu. Amina. Amina. Wale wote waliokuwa wamesimama sasa wanaweza kuketi chini, nasi sasa tutamsifu Bwana. Na ninaposema sisi, ni kwa sababu nina uzoefu huu. Maneno ya wimbo wa sifa yatakuwa kwenye skrini, na ninataka kukualika kuimba pamoja nasi sifa inayomwomba Roho Mtakatifu wa Mungu afurike mioyoni mwetu. Furika Bwana kwa sifa hii tutakayoimba saa hii.
Glória a Jesus, louvado seja o nome do Senhor. O Espírito de Deus, ele entra no nosso coração, nos faz transbordar de alegria. Isso é uma bênção. E nós vamos continuar.
Utukufu kwa Yesu, jina la Bwana lihimidiwe. Roho wa Mungu anaingia mioyoni mwetu, hutufanya tufurike kwa furaha. Hii ni baraka. Na tunaendelea kumsifu Bwana kwa wimbo unaosema Bwana niongoze. Hili ndilo ombi, maombi ambayo tutamwomba Bwana kupitia sifa hii.
Glória a Jesus, louvado seja Deus. Meus irmãos, nós estamos
Utukufu kwa Yesu, Mungu asifiwe. Ndugu zangu,
caminhada em direção a um lugar que o próprio Senhor Jesus prometeu está preparado.
Tuko safarini.
Ele virá buscar a sua igreja e nós iremos ao seu encontro para viver essa eternidade maravilhosa. O louvor que nós vamos cantar agora, ele fala sobre isso, sobre aquilo que
Tuko katika safari ya kuelekea mahali ambapo Bwana Yesu mwenyewe aliahidi kuwa kwa ajili yetu. Atakuja kuchukua kanisa lake, nasi tutaenda kukutana naye ili kuishi umilele huo wa ajabu. Wimbo wa sifa tunaokaribia kuimba unazungumza juu ya hili, kuhusu kile ambacho kanisa linaona kupitia macho ya Roho Mtakatifu kwa wakati huu. Ninaiona kama nchi yenye furaha. Tumsifu Bwana kwa wimbo huu.
Nós saudamos todos com a paz do Senhor Jesus. Estamos aqui para apresentar a Escola Bíblica Dominical da Igreja Cristã Maranata e a partir desse instante entramos em rede com a nossa transmissão via satélite para que os nossos irmãos em culto presencial
Sisi, amani iwe nanyi nyote katika Bwana Yesu. Tuko hapa kuwasilisha shule ya Jumapili ya Kanisa la Kikristo la Maranatha.
Nesse instante, nós vamos dar aqui continuidade
Na kuanzia wakati huu na kuendelea, tunaingia kwenye upitishaji wa satelaiti yetu ili ndugu na dada zetu wanaohudhuria huduma za ana kwa ana waweze kupokea maambukizi kutoka kwa shule ya Ambi Condominium huko asubuhi katika makanisa yao wenyewe. Sasa, kwa wakati huu
de ação de graças ao Senhor pela bênção que Deus nos concedeu no dia de ontem.
Tutaendelea na somo letu hapa juu ya mfululizo kuhusu Yesu katika hema, Yesu alifunua katika hema. Lakini kabla hatujaingia kwenye mada yetu ya leo, tuko hapa sasa kutoa maombi kwa Mungu wetu, maombi ya kumshukuru Bwana
Podem estar sentados, mas nós vamos orar glorificando ao nosso Deus. Oremos. Nosso Deus
kwa ajili ya baraka ambazo Mungu alitujalia jana kupitia matangazo ya baragumu na sikukuu zinazofanyika hapa kwa ulimwengu wote. Sasa tunamwabudu Bwana Mungu wetu. Ninaalika kila mtu kusimama mbele za Bwana. Mnaweza kuketi, lakini sisi tutaomba tukimtukuza Mungu wetu. Tuombe. Mungu na Baba yetu, Mola wetu, tunakubariki kwa baraka uliotunuku jana kupitia matangazo hayo tukufu.
O teu nome, nós te louvamos, nós glorificamos a ti.
Neno lako limefikia mioyo mingi sana katika sehemu nyingi sana. Jina lako lihimidiwe Bwana kwa kazi tukufu ya wokovu mkuu ulioifanya jana.
Katika kupeleka tangazo hilo kwa ulimwengu kwamba Bwana Yesu atakuja. Jina lako lihimidiwe, tunakusifu, tunakutukuza.
Acompanhando esta leitura.
Katika jina la Bwana Yesu, amina, amina, haleluya. Sasa tunawaalika kila mtu kutoka makanisa kusimama ili tuweze kusoma neno la Bwana kutoka katika kifungu katika barua kwa Waebrania. Barua kwa Waebrania sura ya 8, tutasoma mistari ya 2 na 5. Hebu tusome kifungu hiki.
Sacerdote tal que está
Kanisa zima linafuatilia pamoja na usomaji huu. Ndugu na dada kutoka makanisani sasa wamesimama ili tuombe, ili tulisome neno la Mungu na hivyo kuanza shule hii ya Jumapili. Hebu sasa tusome maandishi, tusome neno la Bwana linasema hivi. Sasa
como Moisés divinamente foi avisado, estando já para acabar.
Jambo kuu la mambo tunayosema ni hili. Tunaye kuhani mkuu wa namna hii ambaye ameketi mbinguni na kuketi kwenye kiti cha enzi cha ukuu, mtumishi wa patakatifu na wa hema ya kweli ambayo Bwana aliisimamisha, si mwanadamu. Kifungu cha 5,
Nosso Deus, o louvor que fala a respeito da grande
ambayo ni mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni, kama vile Musa alivyoonywa na Mungu alipokuwa karibu kuimaliza maskani, maana ilisemwa, tazama, kila kitu kulingana na mfano ulioonyeshwa mlimani. Jina la Bwana lihimidiwe. Sasa tunakaribisha kila mtu kuchukua viti vyao. Sasa tutamwimbia Mungu wetu sifa, sifa zinazozungumza juu ya baraka kuu ya matendo ya Bwana. Tunaingia.
Purificados pelo sangue de Jesus, vimos louvar-te e adorar-te. És nosso Deus, vimos trazer-te o nosso incenso, os nossos holocaustos de louvor. Só tu és digno da nossa adoração. És nosso Deus. Quanta beleza em ti achamos, ao contemplarmos tua santidade. Ó Deus perfeito, ó Deus triuno, és nosso Deus, e como resplandece a tua luz, incomparável é tua glória, só tu és digno da nossa adoração. És nosso Deus. Perante a imensidão do teu amor, quebranta-se de gratidão o nosso ser. Ó quanto amaste, quanto sofreste, és nosso Deus. Tudo venceste pelo teu poder, pra sempre firme está teu trono. Só tu és digno da nossa adoração. És nosso Deus.
Saúdo a todos que nos ouvem nas igrejas, nos lares, com a paz do Senhor Jesus. Continuamos hoje a estudar o tabernáculo e veremos como o tabernáculo nos fala a respeito do Senhor Jesus.
Salamu kwa wote.
Mas nos fala também sobre nós, Igreja de Jesus.
Wanasikia makanisani, majumbani, wakiwa na amani ya Bwana Yesu. Tunaendelea leo kujifunza hema.
Seja mais conhecido por nós.
Tutaona jinsi hema inavyosema nasi kuhusu Bwana Yesu.
Nossos corações. E verificaremos como realmente tudo o que
Lakini pia inazungumza nasi kuhusu sisi kanisa la Yesu. Kupitia utafiti huu,
nosso ensino foi escrito. Como fala o apóstolo
Bwana Yesu ajulikane kwetu zaidi, neno lake na liwe la kupendeza zaidi mioyoni mwetu.
Nos ensina que o Verbo, a palavra de Deus, se fez carne.
Na tutathibitisha jinsi kila kitu kilichoandikwa hapo awali katika Agano la Kale kwa maagizo yetu kilivyo kweli.
Entre nós, a linguagem da época.
Iliandikwa kama Mtume Paulo asemavyo katika Warumi sura ya 15 mstari wa 4.
A sua morada deve estar no meio dos
Biblia inafundisha kwamba neno la Mungu lilifanyika mwili na kukaa kati yetu katika baadhi ya matoleo. Hiyo ni kusema aliishi katika hema kati yetu, lugha ya wakati huo.
Somos o templo do Espírito Santo. O tabernáculo, todos viram,
Hii ina maana kwamba makao yako lazima yawe katikati ya watu wako.
Era o lugar das manifestações e das bênçãos de Deus para o seu povo.
Na tunaona kwamba hii ni kweli leo. Bwana Yesu anakaa ndani yetu kwa sababu sisi ni hekalu la Mungu aliye hai.
Mas para abençoar, ele somente está
Katika hekalu la tabernakulo, kila mtu aliona kwa karibu sanamu iliyoonyeshwa.
Ali habita como Deus de amor, um Deus de
Palikuwa mahali pa baraka za Mungu kwa watu wake. Bwana Mungu, mtu atasema, je, hayuko kila mahali?
Nós somos todos abençoados em Jesus,
Ndiyo, lakini ili kubariki kweli, yuko tu katikati ya watu wake, katika mioyo yetu.
Através de Jesus. Todas as bênçãos espirituais que
Yeye yuko pale kama Mungu wa upendo, Mungu wa baraka, kama Mungu pamoja nasi katika utu wa Bwana Yesu. Vizuri sana.
Graças à sua contínua
Sisi sote tumebarikiwa katika Yesu, katika ushirika na Yesu.
E o tabernáculo nos fala repetidamente, por meio de símbolos e figuras, a respeito
Kupitia Yesu. Kila kitu, baraka zote za kiroho tunazopokea ni shukrani kwa Bwana Yesu.
Que todos nós alcançamos por meio de Jesus.
Asante kwako, shukrani kwa maombezi yako ya kuendelea kwa Baba.
Para Canaã, todos se lembram. O mesmo ocorre hoje. O Senhor Deus
Na hema inazungumza nasi kupitia alama na takwimu juu ya utakatifu, haki
até a terra prometida, até ingressarmos na eternidade.
ya ukombozi tunaopokea kupitia Yesu. Hema iliambatana na watu katika safari yao ya kwenda Kanaani, kama kila mtu anakumbuka.
No sentido de acompanhar, mas
Ndivyo ilivyo leo. Bwana Mungu, Bwana Yesu ni Mungu pamoja nasi katika safari hii yote,
nosso Deus, graças ao poder do sangue de Jesus,
mpaka tuifikie nchi ya ahadi, mpaka tuingie milele.
Clamamos pelo
Na ndugu na dada wapendwa,
não seja renovada, seja constante em nossas vidas.
Hii haimaanishi tu kuandamana.
Repetimos, é Deus conosco, é Emanuel. E vamos agora, irmãos,
Lakini inazungumza nasi kuhusu ushirika wa daima tulionao na Bwana Mungu wetu, kwa shukrani kwa nguvu ya damu ya Yesu.
Rapidamente na última escola dominical.
Ndiyo maana tunalilia damu, ili ushirika huu uwe wa kudumu katika maisha yetu. Bwana Yesu, tunarudia tena, Mungu yu pamoja nasi.
Base bíblica para entender
Sasa akina ndugu, acheni tuchunguze vifaa vya hema la kukutania.
Que nós vimos estavam manifestados ali no
Nyenzo ambazo tayari zilitajwa katika shule ya Jumapili iliyopita, lakini swali linatokea kila mara na lazima liwe limetokea katika mioyo ya wengi.
De Deus,
Ni msingi wa kibiblia wa kuelewa maana ya kila nyenzo.
O significado de cada material, de cada cor utilizada.
Katika kila rangi tuliyoona yalidhihirishwa pale kwenye maskani, na tunajua kwamba maandiko yanaelezea maandiko yenyewe.
Era feito de linho.
Na katika neno la Mungu,
Apocalipse capítulo 18, versículo 8, o linho representa as justiças dos santos.
Kwa msaada wa Roho Mtakatifu, tulitambua maana ya kila rangi iliyotumiwa. Turudi kwa yale ambayo tayari yamesemwa.
Que justiças são essas?
Ndugu hao wanakumbuka kwamba Adamu alifanywa kwa kitani, na kulingana na Ufunuo sura ya 18 mstari wa 8,
Em Romanos
kitani kinawakilisha haki ya watakatifu.
Kwa hiyo inazungumza juu ya utakatifu, inazungumza juu ya kuhesabiwa haki kwetu
Pois pela fé temos paz com Deus.
kupitia imani. Ni aina gani za haki hizi? Yesu ndiye haki yetu.
Puro e resplandecente é dado à noiva do Cordeiro.
Anatufanya watakatifu.
Recordam ali no final
Katika Warumi 5 tunasoma jinsi anavyotuhesabia haki.
dos santos. E o cobre, que era também utilizado,
Kuhesabiwa haki, kwa maana kwa imani tuna amani na Mungu. Na tunasoma kwamba kuvikwa kitani nzuri ing'aayo,
de Deus.
bibi harusi wa mwanakondoo amepewa. Ndugu anakumbuka hapo mwishoni mwa kitabu cha Ufunuo, haya ni matendo ya haki ya watakatifu.
Pelo pecador.
Na shaba ambayo pia ilitumiwa ilikuwa nyenzo nyingine iliyotumiwa katika hekalu.
O altar era de madeira, revestido de bronze.
Shaba au shaba ni ishara za Mungu.
Logo a seguir o significado da madeira. Muito bem. Outro material utilizado.
Madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa ilikuwa mahali pa hukumu ambapo mhasiriwa alikufa kwa ajili ya mwenye dhambi badala ya mwenye dhambi ili kukidhi haki ya Mungu. Madhabahu hiyo ilitengenezwa kwa mbao, shaba au shaba. Tutaona umuhimu wa kuni hivi karibuni. Vizuri sana.
De um escravo.
Nyenzo nyingine iliyotumika humo hekaluni ilikuwa fedha. Tulitaja ndoano za fedha za nguzo zinazozunguka
Comprou para si mesmo, né? Pagando o
atrium. Fedha ni ishara ya ukombozi.
seu próprio sangue, sua vida oferecida no Calvário. E a madeira?
Katika Kutoka 20 na 32 tunasoma kwamba vipande 30 vya fedha ni bei ya mtumwa. Sisi sote tulikuwa watumwa wa dhambi, lakini Bwana Yesu alitununua kwa ajili yake mwenyewe, akilipa bei inayodaiwa, damu yake mwenyewe, uhai wake uliotolewa katika rika obihatika.
Na lei do Senhor. Pois será como a árvore plantada junto a ribeiros de águas.
Na mbao ilikuwa zao la mti, kila mtu anajua hilo, sivyo? Mti unatumika katika maandiko kama ishara ya mwanadamu.
Sabe? Como carpinteiro,
Kwa sababu ya udhaifu wake, hasa katika Zaburi ya kwanza mstari wa 3, tunasoma,
ou seja, ele aprendeu a lidar com o ser humano. Ele era sensível.
Heri mtu yule aifurahiaye sheria ya Bwana, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji.
Ele se fez homem e sofreu, chorou, suou.
Bwana Yesu alikuwa mwana wa seremala Yusufu. Wana walifuata nyayo za baba zao, kama kila mtu anajua. Kama seremala,
E um anjo teve de vir
Bwana Yesu alijua jinsi ya kufanya kazi na kuni. Kwa maneno mengine, alijifunza jinsi ya kushughulika na wanadamu. Alikuwa na hisia kwa kuteseka kwa wanadamu. Alikuwa na huruma, kwa maana alifanyika mwanadamu na kuteswa, akalia, akatoka jasho la damu.
De 2,20 metros de altura.
Alihuzunika, kwa mfano, kwenye mlima wa Mizeituni, alipotokwa na jasho la damu, na ikabidi malaika aje na kumfariji.
Acácia. A acácia era considerada
Ujumbe kwa Waebrania unatuhakikishia kwamba tuna kuhani mkuu pamoja na Baba
dura, forte, capaz de suportar peso, além de muito resistente.
ambaye anajua jinsi ya kuwahurumia Vampadesres de Nos na nguzo zenye urefu wa mita 2 na kwenda juu kwake zilizoizunguka maskani.
Sou forte,
Waliegemeza pazia, zilitengenezwa kwa mbao za mshita.
Nos diz a palavra. As colunas nos falam de que somos justificados.
Akashia ilionekana kuwa mti wa hali ya juu. Ilikuwa ngumu, yenye nguvu, yenye uwezo wa kuhimili uzito na yenye kustahimili kuoza. Kwa fungi. Safu zinazungumza jinsi tulivyo na nguvu. Wanyonge na waseme, mimi ni hodari.
Graças à redenção pelo sangue,
Yeye asemaye neno kwetu. Nguzo zinatuambia kwamba tunahesabiwa haki
pelo sangue, o preço da nossa salvação. E graças
kwa sababu tako la nguzo hizo lilikuwa la shaba au la shaba, ambalo linatuambia juu ya uadilifu wa Mwenyezi Mungu,
E graças à cortina de linho fino,
ambayo hushikilia utakatifu wa Mungu katika utakatifu unaowakilishwa na mapazia ya kitani nzuri. Shukrani kwa ukombozi kwa damu ya Yesu.
Todos nós estamos de pé.
Nguzo za fedha, sawa, ukombozi kupitia damu, bei ya wokovu wetu.
Condições de servir ao Deus vivo. Louvado seja o seu nome.
Na shukrani kwa msingi wa shaba Ambayo inazungumza nasi juu ya kuhesabiwa haki. Na shukrani kwa pazia la kitani safi inayozungumza nasi juu ya mtakatifu, kwa mabano ya fedha ambayo yanazungumza nasi juu ya ukombozi. Tunasimama leo kiroho. Sote tunayo nafasi leo ya kumtumikia Mungu aliye hai. Jina lako lihimidiwe.
Fui plantado no deserto do mundo cruel, fui deixado, mas Jesus me encontrou e me libertou de uma vida vazia, sem paz, sem amor. De minha alma tirou o meu fardo tão pesado, qual a casca da dura madeira, meu pecado. Trabalhou-me por inteiro, como um bom carpinteiro. Fez-me vaso de honra, de glória e louvor. Trabalhou-me por inteiro, como um bom carpinteiro. Fez-me vaso de honra, de glória e louvor.
Nós saudamos a todos com a paz do Senhor Jesus. Estamos estudando o tabernáculo. Alguns detalhes já foram mostrados aos irmãos e nós vamos dar continuidade falando inicialmente do pátio do tabernáculo, do
Tunasalimiana na kila mtu.
Tabernáculo. O átrio, o pátio do tabernáculo
Amani ya Bwana Yesu, amina.
separado do
Tunasoma maskani.
Pelas cortinas do tabernáculo.
Baadhi ya maelezo tayari yameonyeshwa na tutaendelea mwanzoni kuzungumza juu ya ua wa hema au atriamu ya hema.
As cortinas eram brancas, até se confundir com as do deserto.
Atrium, ua wa hema.
Como é a nossa vida, não somos nada superiores a ninguém.
Ilikuwa kutoka jangwani kupitia kwa mapazia, kupitia mapazia ya maskani.
Deus. Quando entramos no tabernáculo, quando as pessoas aproximam,
Wale waliomo humu ndani ya hema, waliotazama kwa nje, mapazia yalikuwa meupe.
Santo, há um tabernáculo lá dentro da cortinada.
Walichanganyika hata na mchanga wa jangwa. Hayo ndiyo maisha yetu. Sisi si bora kwa njia yoyote kuliko mtu yoyote,
Falam da santidade de Jesus.
lakini tunafurahia utakatifu wa Mungu. Tunapoingia kwenye hema, watu wanapokaribia,
Santidade. O conceito de santidade
wanatambua kwamba katika baraka yetu ya kwanza ya Roho Mtakatifu kuna hema ndani ya pazia. Na
o Senhor, quando fez o acordo com
mapazia yanazungumza juu ya utakatifu wa Yesu
para que este povo fosse separado do mundo, como as cortinas separavam o povo de Deus
inayoakisi utakatifu wake.
do mundo. E essa separação era feita através da sua palavra. Porque
Wazo la utakatifu lilikuwepo hapo awali katika Agano la Kale, kwa sababu wakati Bwana alipofanya agano na watu wa Israeli,
e o Senhor
ilikuwa ili watu hao watenganishwe na ulimwengu, kama vile mapazia yalivyowatenganisha watu wa Mungu na ulimwengu wote.
Podemos dizer assim que
Na utengano huu ulifanyika kwa neno lake, kwa sababu
o povo de Deus no Velho Testamento Tinha-se um padrão ético muito grande.
Mwanadamu baada ya kupotoka kwake akawa kiumbe mbaya zaidi, aliyejaa tabia mbaya.
Testemunho, não traía o seu próximo, e inúmeras leis que os fazia justos.
Na Bwana alitoa mwongozo kwa mtu huyo kuishi kwa njia tofauti, tunaweza kusema kwa maana ya kibinadamu.
Que andava na presença do Senhor. É claro que hoje
Watu wa Mungu katika Agano la Kale hivyo walikuwa na kiwango cha juu sana cha maadili. Hawakuua, hawakuiba,
gravados no nosso coração. Então,
hawakutoa ushahidi wa uongo, hawakumsaliti jirani yao. Kulikuwa na sheria nyingi ambazo zilifanya jambo hili kuwa sawa. Walipotembea katika sheria hizi, waliitwa watu watakatifu, wale waliotembea katika uwepo wa Bwana.
Deus
Ni wazi kwamba leo tunapokea mabadiliko kupitia Roho Mtakatifu
átrio do pátio
ili tuweze kuwa na dhana hizi zote kuchonga katika mioyo yetu. Kwa hiyo hii ndiyo dhana ya utakatifu.
De outro lado também, a porta também era grande.
Utengano wa Bwana ukasema, iweni watakatifu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
Algo pesado, era algo leve, de fácil acesso.
Mambo ya ndani ya atrium yalikuwa ya wasaa kabisa.
O Senhor Jesus disse: Vinde a mim, todos que estáis cansados, e eu vos aliviarei.
Kulikuwa na nafasi kwa kila mtu ambaye alitaka. Kwa upande mwingine, mlango pia ulikuwa mkubwa
Que era um espaço muito grande, bem amplo.
na ilitengenezwa kwa mapazia. Hapana, hapana, haikuwa kitu kizito, kilikuwa kitu chepesi kinachopatikana kwa urahisi kwa kila mtu.
Diz a minha voz.
Bwana Yesu alisema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Todos os povos.
Kuna nafasi kwa kila mtu kutamani. Kwa hiyo lilikuwa ni eneo kubwa sana na pana, na neno lenyewe linasema vizuri,
Claro,
tayari kwa njia ya kurudia. Basi sasa, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu,
a porta também é Jesus.
ndipo mtakuwa miliki yangu miongoni mwa mataifa yote. Utukufu kwa Mungu, kwa maana dunia yote ni yangu.
A porta também era ampla.
Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu.
Podia entrar. Havia um convite através dessa porta ampla.
Bila shaka hili linawezekana ukihudumiwa na Roho Mtakatifu. Pia inaongoza kwa Yesu.
Fazer parte do povo de Deus. Era só receber o convite de Jesus.
Kwa kweli hema nzima inazungumza juu ya mtu wa ajabu wa Bwana Yesu, Mwokozi wetu. Mlango pia ulikuwa mpana na ufikiaji rahisi.
Salvar-se-á.
Yeyote aliyetaka angeweza kuingia. Kulikuwa na mwaliko kupitia mlango huo mpana wa ulimwengu wote,
Que esse convite do Senhor
ili yoyote aliyetaka aweze kujiunga na kuwa sehemu ya watu wa Mungu. Walichopaswa kufanya ni kupokea mwaliko kutoka kwa Yesu.
Também
Mimi ndiye mlango. Mtu yakiingia kwa kupitia mimi ataokolewa. Je, ataingia na kutoka?
Era um por um quem desejasse entrar.
Atapata malisho. Kwa hiyo mwaliko huu kutoka kwa Bwana bado upo.
A porta estava aberta para ele. A porta
Ikiwa unataka, unaweza kuingia.
Aqui, que ela é ampla e de fácil entrada.
Pia mlango huo ulikuwa wa matumizi ya mtu binafsi, maana yake ni kwa anayetaka kuingia.
Está aberta. Mas Jesus disse também que a porta é estreita.
Yeyote aliyetaka, mlango ulikuwa wazi kwa ajili yao. Mlango
Ela é estreita no processo. O que que acontece?
Tumesema hapa kwamba ni pana na ni rahisi kufikiwa. Ni wokovu.
Uma obra assim que veio da eternidade. Uma transformação nunca esperada, um milagre aconteceu nas nossas
Wokovu uko wazi, lakini pia Yesu alisema lango ni jembamba,
Fomos transformados em novas criaturas. Mas agora nós vamos perceber
lakini ni nyembamba katika mchakato. Nini kinatokea? Tunapokea wokovu bure.
Nós vamos perceber que nós temos algumas dificuldades. Nós vamos
Kazi moja iliyotoka milele, badiliko moja lisilotarajiwa, muujiza, lilitokea katika maisha yetu.
A algo, nosso gênio, nossos instintos.
Kwa hiyo muujiza ulifanyika, tulibadilishwa kuwa viumbe vipya. Lakini sasa tutatambua kwamba tuna mapungufu.
Nós vamos entrar no processo de salvação.
Tutaenda kutambua kwamba tuna matatizo fulani. Tutaenda kutambua kwamba tuna mapambano fulani.
Começar Fazendo uma consagração, indo à madrugada em favor da nossa
Wokovu ulikuzwa, lakini kuna kitu, fikra zetu, silika zetu, namna yetu ya kuwa.
em favor das nossas necessidades. A salvação é uma porta ampla e aberta, mas agora é o caminho estreito.
Kila kitu kitakuwepo, kwa sababu sasa tutaingia katika mchakato wa wokovu.
Na presença do Senhor. Vão passar aqui, você começa a orar por um problema que você tem,
Kwa hiyo sasa tutaanza kumwomba Bwana.
Passam 2 anos, o problema não está resolvido.
Tutaanza kwa kuweka wakfu, kwenda alfajiri kwa ajili ya ukamilifu wetu, kwa ajili ya mahitaji yetu.
Mas você olha para e Deus está ouvindo sua oração.
Wokovu ni mlango mpana na wazi, lakini sasa njia ni nyembamba.
Nossa vida é nesse caminho estreito que nós caminhamos e Jesus também.
Utahitaji kumtafuta Bwana. Utakuwa katika uwepo wa Bwana, na tutapita hapa na unaanza kuomba juu ya shida ulionayo, hitaji lako.
Porta ampla da salvação, processo de salvação.
Miaka miwili inapita, tatizo bado halijatatuliwa, lakini unatazama nyuma na kuona kwamba Mungu anasikiliza maombi yako.
A porta figura mostra o desenho da porta.
Hiyo ilibadilishaje mambo?
Mas aqui está uma figura
Mungu anafanya kazi vipi katika maisha yetu?
porque
Ni kwenye njia hii nyembamba tunayotembea, na Yesu pia ndiye lango jembamba.
as cortinas da porta, bordador. O bordador individual, quando ele usava trabalhava
Mlango wa wokovu mwembamba katika mchakato wa wokovu. Mlango ulitengenezwa kwa uangalifu.
uma obra de perfeição. E o bordador, Espírito,
Ni picha moja. Biblia haionyeshi mchoro wa mlango, lakini hapa kuna picha moja inayowakilisha.
é ele que trabalha em cada detalhe da nossa vida. Não é uma obra
Kwa maana mapazia ya mlango yalikuwa kazi ya mwenye taraza.
feita.
Embroidery ilikuwa ufundi wa mtu binafsi, ambapo mpambaji alitumia sindano.
Deus foi o Espírito Santo que gerou
Hatua kwa hatua, kazi ya ukamilifu. Na mpambaji ni Roho Mtakatifu.
o ventre de Maria. De forma que,
Yeye ndiye aliye katika maisha yetu, katika kila undani wa maisha yetu.
aí nós lembramos lá do Gênesis, né?
Sio tu kazi yoyote ya zamani, ni kazi kamili.
Que Jesus, em Gênesis, é o descendente da mulher.
Ni kazi inayoendelea, ambapo Mungu anafanya kazi.
Porque da descendência da mulher sairia aquele que iria pisar a cabeça da serpente. Então, precisava
Roho Mtakatifu ndiye aliyemchukua Yesu mimba ndani ya tumbo la Mariamu.
de mulher, conforme a palavra de Deus, gerado pelo Espírito.
Kwa hiyo, Yesu ni mwana wa Adamu, mwana wa mwanamke.
Ele é também filho de lado homem.
Kisha tunakumbuka huko nyuma katika Mwanzo, sivyo, kwamba Yesu katika Mwanzo ni uzao wa mwanamke.
E a porta tinha
Kwa sababu kutoka kwa uzao wa kike angetoka yule ambaye angeponda kichwa cha nyoka.
da operação da sua obra na terra, representando os quatro evangelhos.
Kwa hiyo, alihitaji kuwa mwana wa Adamu. Alihitaji zaidi ya mwanamke, kama neno linavyosema, lakini alichukuliwa mimba na Roho Mtakatifu. Yeye pia ni mwana wa Mungu, mwanadamu kando, Mungu kando.
Torcido, porque dobrado, ele dava resistência.
Mlango ulikuwa na rangi nne
Apesar da nossa fragilidade, no Senhor, nós somos firmes na salvação que Ele nos propôs.
ambayo inazungumza juu ya utu wa Bwana Yesu na kazi yake duniani katika maisha ya mwanadamu, inayowakilisha Injili nne: bluu, zambarau, pesim na kitani nzuri iliyosokotwa.
Diz pecado, firmeza do céu, a nossa santidade. E apontam também essas cores para os atributos de Jesus.
Iliyosokotwa kwa sababu kitani iliyokunjwa iliipa nguvu. Licha ya mapambano yetu katika Bwana, tuko imara katika wokovu aliotupatia. Hapana, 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 sio kitani kilichopigwa ambacho kinaimarishwa.
Como?
Yesu alisema, hakuna mtu anitiaye hatia ya dhambi, kisha uthabiti wa mtumishi.
Servo na primeira vinda. Então, o azul é a cor do céu,
Kitani kizuri kinawakilisha ishara slash ishara zetu, na rangi hizi pia huelekeza kwenye sifa za Yesu.
a divindade, porque do céu,
Yeye ni Mungu, yeye ni mtumishi na ni mtu mkamilifu.
a imensidão do céu,
Basi hebu tuangalie kila moja ya rangi hizi.
o imenso amor de Deus pela vida do homem.
Jinsi gani alikuja kama mtumishi katika ujio wake wa kwanza.
Como que ele revelou o seu amor a sua vida?
Alikuja kama mtumishi katika ujio wake wa kwanza.
Palavra, aquele texto muito conhecido nosso e maravilhoso.
Kwa hiyo, bluu ni rangi ya anga
Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho,
ambayo inaonyesha uungu kwa sababu yeye ni Bwana wa mbinguni.
mas tem a vida eterna. Podemos até individualizar. Deus amou,
Lakini pia inaonyesha kutokana na ukuu wa anga, upendo mkuu wa Mungu kwa maisha ya mwanadamu.
que deu seu Filho unigênito, para que você que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna.
Alionyeshaje upendo wake kwa kutoa uhai wake kwa ajili ya wanadamu?
A púrpura
Neno lile andiko letu linalojulikana sana na la ajabu,
era glândulas de conchas marinhas.
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Claro,
Tunaweza hata kubinafsisha hili. Mungu alimpenda Yohana na Mariamu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Imeshughulikiwa kwa kila mmoja wetu. Zambarau
Vão habitar. E o carmesim
imetengenezwa kutoka kwa tezi kwenye ganda, nyenzo ya gharama kubwa sana, ghali sana, wafalme pekee waliweza kumudu. Inazungumza juu ya ufalme wa Yesu, kwa maana yeye ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Hii inadhihirisha ufalme wa Yesu.
Então ele se apresenta aqui como servo.
Yeye pia ni Bwana kwa sababu yeye ni mfalme wa ufalme wa Mungu ambapo watumishi watakaa. Na
E finalmente o linho fino torcido, dobrado,
crimson ilitolewa kutoka kwa damu ya viumbe hai. Baada ya damu kumwagika,
e nós recebemos a santidade através dele, pela ação do
iliyoksibishwa na ncha ikawa giza, kuhusiana na dhabihu ya Bwana Yesu kwa ajili ya dhambi.
Você seguia a lei de comportamento.
Kwa hiyo anajionyesha hapa kama mtumishi, akisema kwamba hakuja kutumikiwa, bali kutumikia na kutoa maisha yake kwa ajili ya wote wanaomwamini.
Mas tudo isso é promovido nas nossas vidas pela
Na hatimaye mstari uliopinda, uliowilishwa, unaozungumzia utakatifu wa Yesu, mtu mkamilifu.
Então, o linho fino fala da santidade. E
Na tunapokea utakatifu kupitia utendaji wa Roho Mtakatifu. Kumbuka kwamba katika Agano la Kale ulikuwa na sheria, ulifuata sheria ya mwenendo, na ni amri. Sheria ni nuru kwetu, inatusaidia kuelewa kilichoandikwa humo.
Como servo. Linho branco.
Lakini haya yote hutokea katika maisha yetu kwa njia ya utendaji wa Roho Mtakatifu, kubadilishwa kuwa kiumbe kipya kwa uwezo wa Mungu.
Cada uma desses atributos
Kisha kitabu nyembamba kinazungumza juu ya uchoraji tunaowasilisha, ambapo tunaona rangi mara kwa mara, mara kwa mara rangi.
Evangelho do Rei. O carmesim
Jina la cheo la zambarau linaonyesha Yesu kuwa mfalme, nyekundu kama mtumishi.
Aquele que veio para servir. Lucas apresenta Jesus, o linho
Nyeupe inawakilisha mwanadamu na bluu inawakilisha mwana wa Mungu.
E João como filho de Deus.
Kila moja ya majina haya ya Yesu yanaelekeza kwenye Injili nne: vazi la zambarau, Mathayo na Injili ya Mfalme.
Veio para servir e dar a sua vida.
Rangi nyekundu, Injili ya Marko, inamwonyesha Yesu kama mtumishi, yule aliyekuja kutumikia.
Humanidade de Jesus. Muitas vezes, lendo os evangelhos,
Lukasi anawasilisha divai nyeupe kama mtu mkamilifu na Joo kama mwana wa Mungu.
Algumas vezes, e o filho de o azul
Yesu ni mfalme wa wafalme, sifa za Yesu ni mfalme wa wafalme, zambarau.
Àqueles sem Deus, os gentios.
Nyekundu
Então Deus fala de uma forma
alikuja kutumikia na kutoa maisha yake kwa ajili ya wote wanaoamini. Kitabu cheupe, mtu mkamilifu, kinazungumza juu ya ubinadamu wa Yesu. Mara nyingi wakati wa kusoma Injili, mtu huona Yesu akijifunua kama mwanadamu. Alilia mara kadhaa, na mtoto wa bluu.
Eu vou fazer uma simplificação.
Injili ya Yohana ni tofauti kabisa kwa sababu ilikusudiwa kwa wale ambao hawakuwa na Mungu wa mataifa.
O átrio, as cortinas que separavam,
Kisha Mungu anazungumza kwa njia ya pekee, isiyo ya kawaida, akijidhihirisha kuwa mwana wa Mungu.
Da porta. E, finalmente,
Tunazungumza hapa juu ya mlango, rangi na fe.
Sem entrar em muita profundidade, o tabernáculo, ele se posicionava no centro.
Hatimaye, nitafanya kurahisisha moja. Tunatoa atrium, mapazia yaliyoitenganisha
Todos tinham acesso. Quando o
mahali pa maskani. Tulizungumza juu ya rangi za mlango.
Porque eles estavam numa jornada caminhando em direção à terra de Canaã. Tinha momentos que o Senhor mandava eles paravam.
Na hatimaye, kuhusu mada yetu, tunataka kuwasilisha maelezo bila kuingia kwa kina sana. Maskani
Nas costas, e quando eles caminhavam,
alijiweka kati ya makabila ya Israeli. Hiyo ni men equidistant kutoka kwa kila mtu. Kila mtu alikuwa na ufikiaji.
Distância, quando as tribos se moviam, o tabernáculo
Maskani ilipojengwa ilikuwa ikiporomoka, sivyo? Kwa sababu walikuwa katika safari, wakitembea kuelekea nchi ya Kanaani.
Claro que era o tabernáculo.
Kulikuwa na nyakati ambapo Bwana alikuwa akiwatuma na walipiga kambi. Nyakati nyingine Walawi wangeshuka, na wakati huo ungebebwa migongoni mwao. Na walipotembea walikaa sawa. Kisha tunauliza swali, umbali gani huo?
Presente. E outra coisa que ressalta, Deus.
Wakati makabila yalikusanyika, hema lilikuwa katikati kila wakati. Je, ilikuwa ni kwa ajili yao kuilinda hema ya kukutania, au ilikuwa ni ile hema iliyowalinda? Bila shaka, tabernakulo iliweka uwepo wa Mungu. Bwana alitaka kuonyesha kwamba yeye ni Mungu wa sasa, anayepatikana kwa wote waliokuwa karibu. Na muhimu sana, wale waliokuwa na hitaji lolote walikuwa na Mungu yupo. Na kitu kingine kinakosekana.
Claro que outros detalhes virão nas próximas edições da EBD.
Mungu alikuwa katikati ya kila kitu. Maisha yake yote yalimzunguka Bwana.
Sua participação, pedindo a Deus que abençoe seus corações. Estaremos cantando.
Na hivyo tunapompokea pia Roho Mtakatifu, mtu wa Bwana Yesu, Mungu anakuwa kiini cha maisha yetu. Ndugu zangu, tunamalizia hapa ujumbe huu kuhusu maskani, maelezo fulani. Bila shaka, maelezo zaidi yatakuja katika masomo yajayo ya shule ya Jumapili, na tunawashukuru akina ndugu na dada kwa uwepo wao na ushiriki wao, tukimwomba Mungu abariki mioyo yao. Tutakuwa tukimwimbia Bwana sifa zaidi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Aleluia. Glória a Jesus. Antes de orarmos pelas igrejas, gostaria de ler apenas dois versículos que estão aqui no livro do Apocalipse, capítulo 21. E vi um novo céu e uma nova terra. Versículo 3. E ouvi uma grande voz do céu que dizia: Eis aqui o tabernáculo de Deus com os homens.
Haleluya kwa Yesu. Kabla hatujaombea makanisa,
E eles serão seu povo. E o mesmo Deus estará com eles.
Kutokana na kusoma mistari mbili tu ambayo iko hapa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20, na nikaona
Em todas as igrejas,
mbingu mpya na nchi mpya. Mstari wa 3, nikasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikisema,
servos do Senhor, e nós aqui também.
tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Utukufu kwa Mungu, kwa maana atakaa pamoja nao, nao watakuwa watu wake. Na Mungu huyo huyo atakuwa pamoja nao na kuwa Mungu wao. Amina, haleluya. Utukufu kwa Bwana Yesu.
Senhor Jesus.
E
Aleluia.
Na iwe vizuri katika makanisa yote, watu wetu wote watakuwa wamesimama, wachungaji watakuwa wakinyoosha mikono yao
Aleluia.
kuhusu watumishi wa Bwana, na sisi hapa pia tukimtukuza Bwana, tukimshukuru Mungu wetu.
Diante da minha presença, vos encontrais de pé, porque ao longo deste estudo, da minha palavra nesta manhã, eu enviei a operação do meu Espírito Santo para fazer gerar em vossos corações o Filho de Deus, uma salvação eterna, a certeza de que o meu Espírito Santo estará presente em
Habari. Watumishi wangu wapendwa, tazama saa hii
a presença gloriosa do vosso Deus a cada dia, vos conduzindo, filhos,
mbele yangu unawakuta wamesimama, kwa sababu katika kipindi chote cha somo hili, katika hotuba yangu yote asubuhi ya leo,
em que entrareis na Canaã celestial,
nimetuma utendaji kazi wa Roho yangu ili kumfanya mwana wa Mungu azaliwe ndani ya mioyo yenu. Moja, wokovu wa milele.
reino eterno do vosso Senhor,
Uhakikisho kwamba mtakatifu wangu atakuwepo katikati yako, akiishi kati ya watumishi wako, uwepo wa utukufu wa Mungu wako kila siku,
em favor das vossas vidas.
nikiwaongoza enyi watoto kwenye hija yenu ambayo bado mnaifanya katika nyakati hizi za kidunia, mnaingojea siku hiyo
A nossa gratidão, Senhor,
ambapo utaingia Kanaani ya mbinguni na Yerusalemu ya milele ambayo inangojea maisha yako. Hivi karibuni, watoto, mtachukua milki, ufalme wa milele wa Mola wako mlezi. Kwa hiyo ninakupa neema yangu, na katika siku hii yote nitakaa pamoja nawe ili kufanya ishara zangu
assim, a nossa
kwa neema ya maisha yako.
amor de nosso Deus,
Haleluya. Bwana, pokea ibada yetu.
Do Senhor Jesus Cristo. A comunhão e as consolações
Sante Bwana kwa upendo mkuu uliotufikia.
sejam com todos vós, irmãos, e com todo o povo de Deus, hoje e para sempre.
Tunakushukuru Bwana kwa ukubwa wa upendo wako kwetu, kwa neema yako ya ajabu iliyodhihirishwa katika utu wa Bwana Yesu.
No início do estudo,
Asante kwa ibada yetu na upendo wa Mungu wetu na Baba na neema ya wokovu ya Bwana Yesu Kristo.
eu vi o tabernáculo. Mas a cada explicação que ia sendo dada,
Ushirika na faraja za Roho Mtakatifu zikae nanyi nyote, ndugu na watu wote wa Mungu,
as revelações, as explicações, nós estávamos mais perto ainda. Quando nós cantamos o último Santo, Santo, eu via,
leo na hata milele. Amina. Amina. Kila mtu anaweza kuketi.
estávamos
Moja kuumia. Vasco Marcial.
nos átrios, no pátio,
Mwanzoni mwa funzo niliona jangwa, na kwa mbali kwa mbali sana niliona maskani.
Ao Senhor Jesus. Então, amados irmãos,
Lakini maelezo yalipokuwa yakitolewa, tuliikaribia tabernakulo, na zaidi yaliyokuwa yakisemwa, aya, maelezo,
as crianças e adolescentes,
tulikuwa karibu zaidi. Tulipoimba wimbo wa mwisho, Mtakatifu, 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 niliweza kuona kwamba tayari tulikuwa ndani ya hema. Katika nyua tulimtukuza Mungu tukisema Mungu yuko katikati ya watu wake. Utukufu kwa Yesu. Haleluya. Kwa Mungu, Bwana Yesu. Ndugu zangu wapendwa, sote tumeagana kwa amani ya Bwana Yesu. Na kisha huja somo kwa watoto na vijana, wale wanaotusikiliza kwenye YouTube. Ni sawa, Mchungaji Gilson? Ndugu na dada walio makanisani watafanya taratibu za mwisho za kufunga ibada katika makanisa yao ya mtaa, na baada ya utangulizi, somo la watoto litaanza hapa kwa wale wanaoshiriki kupitia YouTube. Na mwisho, maombi pia yatakuwepo, uwasilishaji na matangazo kwenye YouTube. Kwa wote, amani ya Bwana Yesu. Amina.
Paz do Senhor Jesus. Estamos estudando sobre a fé na vida de Moisés.
E na aula de hoje aprenderemos como Moisés foi obediente ao Senhor e veremos que obedecer a Deus é sempre o melhor caminho. Vamos assim ler o texto da Palavra de Deus, que nas nossas Bíblias está no livro de Êxodo, capítulo 25, 40, que diz assim: Atenta, pois, que o faças conforme o seu modelo que te foi mostrado no monte.
Habari, salamu kwa kila mtu anayetazama, haswa watoto. Kwa amani ya Bwana Yesu, tunajifunza kuhusu imani katika maisha ya Musa.
Desde que Moisés nasceu, muito bem dele.
Katika somo la leo,
O que aprendemos? Que Deus guardou a vida de Moisés desde
kama vile Musa alivyokuwa mtiifu kwa Bwana, tutaona kwamba kumtii Mungu daima ndiyo njia bora zaidi.
criado pela filha de Faraó. E naquele palácio havia conforto e muita riqueza.
Hebu tusome andiko kutoka katika neno la Mungu ambalo katika Biblia zetu liko katika kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa 40 linalosema,
Preferiu obedecer ao Senhor. Saiu do Egito, foi morar em Midian e se tornou um pastor de ovelhas.
kwa hiyo uifanye kulingana na mfano ulioonyeshwa mlimani.
Quando ele estava viu algo muito diferente, uma sarça, planta, arbusto,
Tangu Musa alipozaliwa, Bwana alimtunza vizuri. Unakumbuka tulichojifunza? Kwamba Mungu alilinda uhai wa Musa tangu kuzaliwa kwake na kwamba alilelewa na binti ya Farao.
não queimava. Olhar, ouviu uma voz: Moisés, Moisés,
Naam, ndivyo hivyo. Jumba hilo lilijaa faraja na mali nyingi, lakini Musa alichagua kubaki na watu wa Mungu, akipendelea kumtii Bwana.
eis-me aqui. Disse o vida dele. Ele enviaria Moisés a Faraó para o povo de Israel.
Musa alitoka Misri, akaenda kuishi Midiani, akawa mchungaji.
Obediência àquilo que Deus tinha falado.
Siku moja, alipokuwa juu ya mlima Horebu,
Voltou ao Egito e viu que Deus começou a fazer coisas maravilhosas para o povo de Israel.
aliona kitu tofauti sana. Miiba aina ya kichaka ilikuwa inawaka moto lakini haikuungua.
Deus enviou as 10 pragas,
Musa alipokwenda kutazama, alisikia sauti, Musa, Musa, Musa.
abriu o Mar Vermelho, cuidou do povo deserto na caminhada para Canaã, a terra
Ilisema, wapo hapa kwa ajili yangu. Kisha Mungu akafunua mpango aliokuwa nao kwa maisha ya Musa.
que ali
Angemtuma Musa kwa Farao ili kuwakomboa watu wa Israeli.
maravilha. Que obedecer é sempre o caminho certo.
Kwa kutii yale ambayo Mungu alisema, Musa alirudi Misri na kuona kwamba Mungu alianza kufanya mambo ya ajabu kwa ajili ya kuwakomboa watu.
O povo estava e disse ir a um monte para receber
Mungu alituma mapigo 10 akawakomboa watu kutoka utumwani na kuitenganisha bahari ya Shamu.
E ficou ali 40 dias e 40 noites na presença do Senhor.
Watu wote walikuwa jangwani katika safari yao ya kwenda Kanaani, nchi ya ahadi.
Maravilhoso. Que o rosto de Moisés
Na kila muujiza uliotokea hapo,
E é isso mesmo que acontece quando obedecemos a palavra de Deus.
kila bahari ilionyesha kwamba utii siku zote ni njia sahihi.
A luz de Jesus brilha na nossa vida.
Na watu walipokuwa jangwani,
Naquele monte, Deus mostrou algo muito especial a Moisés.
Mungu alimwita Musa tena na kumwambia apande mlimani kupokea mbao za mawe na sheria.
Mostrou um modelo o que eu tinha mostrado para montar o tabernáculo, assim o fareis.
Musa, bila shaka, alitii.
Gente,
Akakaa huko siku 40 mchana na usiku mbele za Bwana.
tão importante.
Kipindi hicho kilikuwa kizuri sana,
O que ele tinha dito, falando aquilo que lemos lá no início da Atenta,
kwamba uso wa Musa ulikuwa uking'aa, na ndivyo hasa inavyotokea tunapotii neno la Mungu, nuru ya Yesu ing'ae maishani mwetu.
foi mostrado no monte.
Naam.
Mas afinal de contas, o tabernáculo?
Alipokuwa kwenye mlima huo, Mungu alimwonyesha Musa jambo la pekee sana. Akamwonyesha mfano wa maskani, akasema,
Estaria pertinho do seu povo. O desejo de Deus no nosso meio para que vivamos em comunhão com Ele.
sawasawa na hayo yote niliyowapa katika mfano wa maskani, ndivyo mtakavyoifanya. Watu, maagizo hayo yalikuwa muhimu sana, muhimu sana.
Não fez nada do jeito dele, não. Fez direitinho.
Mungu alielewa kile alichosema, akimaanisha kile tulichosoma mwanzoni mwa somo.
Deus sabe o que é melhor para nós.
Makini basi,
E assim como Moisés,
ili uifanye sawasawa na mpango ulioonyeshwa mlimani.
do Senhor, sabia?
Lakini maskani ilikuwa nini hasa?
Fala conosco pelos louvores, quando estamos orando.
Palikuwa patakatifu, mahali ambapo Mungu yuko karibu na watu wake. Nia ya Mungu imekuwa daima kukaa kati yetu ili tuishi katika ushirika naye.
E ele fala também por meio dos dons espirituais, sonhos,
Na Musa, angalia, hakufanya chochote kwa njia yake mwenyewe.
mas
Alifanya sawasawa na vile Mungu alivyoagiza.
basta só Senhor, não.
Hiyo ndiyo maana ya utii.
É preciso
Ni kuamini kwamba Mungu daima ana kilicho bora zaidi kwa ajili yetu.
como Moisés obedeceu.
Na kama Musa, sisi pia tunapokea mwongozo kutoka kwa Mola.
Moisés que o Senhor quer que aprendamos também.
Je, Mungu huzungumza kwa njia ya sifa tunapoomba, kupitia neno lake tunapokuwa katika ibada za kanisa, katika shule za Biblia?
Nem sempre muitas coisas surgem para nos
Pia anazungumza kupitia karama za kiroho, ndoto, maono, mafunuo.
melhores coisas que podemos fazer sermos obedientes ao Senhor.
Lakini kuwa mwangalifu, sawa?
Quem obedece, sente o cuidado do Senhor,
Haitoshi tu kusikiliza maagizo ya Bwana. Ni lazima tutii yale anayotuambia, kama vile Musa alivyotii.
e vive Nós vamos assim encerrar essa aula fazendo sempre a boa
Musa, kuna jambo muhimu sana ambalo ungependa tujifunze pia. Utii hutuleta karibu na Mungu.
Senhor Jesus a todos.
Si rahisi kutii kila wakati. Mambo mengi yanakuja kutuvuruga. Lakini chaguo bora tunaweza kufanya ni kuwa mabwana. Wale wanaotii wanahisi utunzaji wa Bwana, wanaishi kwa amani na wanamwona Mungu akisimamia kila kitu. Na tuhitimishe somo hili kwa kufanya chaguo sahihi kila wakati, kumtii Bwana kila siku ya maisha yetu. Amani ya Bwana Yesu.
Amém? Louvado seja o nome do Senhor. Estamos chegando ao final da Escola Bíblica Dominical. Você participou da parte doutrinária, você cantou louvores, participou da parte doutrinária. Você que está nos assistindo por essa plataforma, você assistiu a aula para crianças intermediárias e adolescentes e agora nós vamos orar. Na verdade, o culto foi encerrado, né, na transmissão para todas as igrejas, com a bênção apostólica. Agora nós vamos glorificar o Senhor, colocando as nossas vidas diante dele. E por orientação do Senhor Deus, nós estaremos nesse ato orando pelas crianças intermediárias e adolescentes, também por todas aquelas mulheres que estão no período de gestação que desejarem receber oração.
Amina. Jina la mbinguni lisifiwe. Tunakaribia mwisho wa shule ya Jumapili. Ulishiriki katika sehemu ya mafundisho, uliimba nyimbo.
Esses dois grupos, crianças intermediárias e adolescentes,
Alishiriki katika sehemu ya mafundisho.
podem se colocar de joelhos.
Wewe unayetutazama kwenye jukwaa hili, ulitazama darasa la watoto wakati na vijana, na sasa tunaenda kuomba.
Se não tem Senhor, estenda as tuas mãos sobre as crianças intermediárias e adolescentes, abençoa os teus servos, dá um crescimento saudável, do ponto de vista seu físico, emocional, espiritual.
Ibada imehitimishwa, sawa, katika matangazo kwa makanisa yote kwa baraka za kitume. Sasa tutamtukuza Bwana kwa kuyaweka maisha yetu mbele zake.
Abençoa a vida de cada um,
Na kwa uongozi wa Bwana Mungu, tutakuwa tukiwaombea watoto wakati wa tukio hili.
amigos, vizinhos, parentes, Senhor, no seio da família, que o teu nome seja glorificado. Te pedimos também, Senhor, por aquelas mulheres que estão no período de gestação.
Watoto wakati na vijana, pamoja na wale wanawake wote ambao ni wajawazito, wanaweza kupokea sala.
Abençoe crianças que estão que venham a ser motivo de bênção nos seus lares.
Vikundi hivi viwili, watoto, watoto wakati, vijana wanaobalehe na wanawake wajawazito, wanaweza kupiga magoti wakipenda.
Recebe também o teu altar, pedimos e a nossa glorificação. Te abençoa, continua conosco.
Wengine, kama wanaweza, husimama kwa ajili ya sala ya mwisho.
É a oração que fazemos em nome do Senhor Jesus. Amém.
Tuombe.
Amém. Está encerrado o nosso culto, podem se colocar à vontade, porém, nós temos avisos.
Bwana, nyosha mikono yako juu ya watoto wakati na vijana, wabariki watumishi wako, uwajalie kukua kwa afya.
O primeiro deles é você, é nosso participar de um pouco mais à noite, às 19 horas.
Bwana, kwa mtazamo wako wewe ni wa kimwili, wa kihisia, lakini zaidi ya yote wa kiroho.
Às 19 horas, no sistema que está marcado aparecendo um QR Code apontar a câmera do seu celular e vai redirecionar para o nosso sistema e descobrir onde está a igreja perto da sua casa.
Bariki maisha ya kila mmoja shuleni, pamoja na marafiki, majirani na jamaa. Ndani ya familia, jina lako litukuzwe. Pia tunakuomba e Bwana, kwa wale wanawake wajawazito uwabariki e Bwana, uwape afya na watoto wao.
Será sempre muito bem-vindo. Deus tem uma bênção para você.
Viumbe hawa na wawe chanzo cha furaha na baraka katika nyumba zenu.
Segundo aviso, 0800 707 376, número do telefone aparecendo na tela.
Vipokee pia katika madhabahu yako. Tunaomba ibada ya asubuhi ya leo.
Você pode ligar, pode apontar a câmera para o QR
Pamoja naye sifa na baraka zetu, endelea pamoja nasi.
fazer essa ligação online.
Haya ndiyo maombi tunayoomba katika jina la Bwana Yesu.
E do outro lado você vai ter um pastor que vai atender a sua ligação, vai te ouvir, vai orar por você, vai trazer uma palavra da paz do Senhor isso gratuito.
Amina, amina. Huduma yetu sasa imekamilika. Kila mtu anakaribishwa kujistarehesha, lakini kabla hatujasema kwa heri, tuna matangazo mawili ya haraka. Ya kwanza ni kwamba unaalikwa kujumuika nasi kwa ibada yetu baadaye leo saa 7 mchana.
Ser ninguém vai pedir nada, não vamos constrangê-lo, pedir uma contribuição, oferta, nada disso, é gratuito, inclusive a ligação.
Saa 7 PM katika mahekalu ya kanisa la Maranata. Ishara QR inaonekana karibu nayo. Unaweza kuielekeza kamera ya simu yako.
Também não vamos vender,
Na utaelekezwa kwenye mfumo wetu na kugundua kanisa la karibu la Kikristo la Maranatha nyumbani kwako. Utakaribishwa sana kila wakati. Mungu ana baraka kwa moyo wako. Taarifa ya pili, 080737 nusu, nambari ya simu inaonekana kwenye skrini, unaweza kupiga.
Precisa desta oração que mora no exterior, anote esse número.
Unaweza kuelekeza kamera kwenye msimbo wa QR karibu nawe na kupiga simu hiyo, na kwa upande mwingine utakuwa na mchungaji ambaye ataitikia wito wako, kukusikiliza, kukuombea na kushiriki ujumbe kutoka kwa Bwana. Maisha yako, na ni bure kabisa. Hapana, hautaulizwa, hakuna mtu atakayeuliza chochote, hatutakuaibisha.
Continue acompanhando a programação da TV Manaim, seja no YouTube.
Tunaomba michango, matoleo, kitu kama hicho. Ni bure kabisa, ikiwa ni pamoja na simu, sawa. Pia hatutauza au kujaribu kukuuzia chochote. Uwe na uhakika kwamba hii haitatokea. Ni uzoefu wa kiroho, kimsingi wa kiroho, ambao unaweza kuupitia na kuuona kila siku, saa 24 kwa siku. Jumamosi ni likizo, na sasa unaweza kupiga simu. Na ikiwa unatutazama kutoka ng'ambo, au unamjua mtu anayehitaji sala hii ambaye anaishi nje ya nchi, andika nambari inayoonekana ili uweze kupiga simu kupitia WhatsApp. Unaweza kupiga simu bila malipo na utasaidiwa kwa njia sawa sawa. Je, mwaliko umetolewa? Imekamilika. Mungu akupe maisha marefu. Na kwa hivyo tunawaaga wale wote wanaoshiriki katika ibada hii pamoja nasi. Na mwaliko kwako ni kufuata upangaji wa TV Manaim, iwe kwenye YouTube au kwenye jukwaa unalotumia. Mungu akubariki. Amani ya Bwana Yesu.